Tunaendelea na kipindi chetu cha somo la maadili ya Kikristo, na hili ni somo la 12. Somo la 12 linahusu talaka. Nahusu talaka. Na kabla hatujaendelea, tumuombe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati huu mzuri, tuko mbele zako, tunaendelea na darasa letu. Tunaomba sasa msaada wako Bwana uwe pamoja nasi. Zungumza nasi, sema nasi Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tutaangalia mambo yafuatayo. Tutaangalia talaka katika Biblia. Tutaangalia mtazamo wa madhehebu kuhusu talaka. Na tutaangalia hoja zinazopinga talaka. Vile vile tutaangalia hoja zinazokubali talaka. Na baadaye tutaangalia sababu za ujumla za kwa nini watu wanatoa talaka. Na baadaye tutakuwa na majumuisho ya moja kwa moja, au tutaonyesha msimamo ambao ni msimamo wetu wa kibiblia. Lakini pia tutaangalia namna ambavyo tunaweza kutatua masuala mbalimbali yanayohusu talaka. Ninakukaribisha mpendwa katika Bwana tuweze kuendelea. Kwanza, jambo la kawaida kabisa nataka tuliseme hivi: katika hali ya kawaida, utamaduni wa Kiafrika pamoja na tamaduni mbalimbali ambazo ni za kabla ya Ukristo, swala la talaka si swala ambalo linahitaji mjadala, wala sio swala ambalo litakuwa kuzungumziwa. Ni swala la kawaida kabisa kwa talaka. Lakini sasa tunapokuja katika maadili ya Kikristo, kuna namna ambavyo tunapaswa kushughulikia mambo ya msingi mno katika kujadili masuala yanayohusiana na familia. Na swala hili kwa kweli la talaka linahusu familia. Linahusu nini? Linahusu familia. Kwa hiyo hapa kinachozungumziwa zaidi ni ile familia. Kinachojadiliwa ni familia. Na kwa sababu hiyo ni muhimu sana tukajua msimamo wa kibibilia au Biblia inasema nini juu ya talaka. Talaka kwa kawaida tunasema ni nini? Talaka ni hati ya kuachana ambayo wanapewa wanandoa ambao wamekuwepo kwenye ndoa kwa muda mrefu au hata kama ni kwa muda mfupi, lakini kwa kawaida kwa mujibu wa RITA, talaka ni hati inayotolewa na mahakama. Sasa kuna masharti ya hati ya talaka ili iweze kutolewa. Hata katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwezi kupata hati ya talaka hata kama ungekuwa na vibali tu ovyo ovyo. Kwa mfano, hamna ndoa ambayo inaweza ikatolewa talaka chini ya miezi 6, hata zaidi ya pale. Kwa hiyo wanaanza kusikiliza mashauri, na ndiyo maana mashauri ya talaka yanachukua muda mrefu. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kwamba inawezekana labda mtaelewana, kwa sababu wanajua ya kwamba masuala yanayohusu ndoa ni masuala yenye changamoto nyingi. Na kwa sababu hiyo watu wengine wanaweza wakaomba talaka lakini baadaye wakarudiana. Kwa hiyo ndio maana si rahisi kwenda kuomba talaka wakakupatia kwa wakati wowote ule. Utazungushwa, kesi itakuwa hivi na hivi na hivi, na baadaye talaka inaweza kutolewa. Na kwa sababu hiyo talaka ni swala nyeti sana. Nilikuwa ninaangalia kwenye taarifa ya mwaka jana kutoka RITA inayozungumzia talaka. Talaka zilikuwa zimesajiliwa hati za talaka zaidi ya 500 kwa jiji la kwa Tanzania, lakini kwa jiji la Dar es Salaam tu samahani, kwa jiji la Dar es Salaam tu talaka 400 kwa mwaka ni nyingi sana. Kwa hiyo hizo ni zile rasmi, lakini zile ambazo haziko rasmi ni ngapi? Ni nyingi. Na kwa sababu hiyo talaka si jambo ambalo linatakiwa kuachwa kuzungumziwa katika masuala ya kimaadili. Katika mtiririko wa kitabu changu nitakiwa sasa niingie kwenye sababu za talaka, lakini nitaruka hizi sababu kwa sababu sababu ni nyingi, na baadaye kama tukijaliwa kupata nafasi tutakwenda kuzungumza kuhusu sababu za talaka. Sasa tuangalie talaka katika maandiko matakatifu. Andiko la kwanza kabisa kutaja juu ya talaka, Andiko la kwanza kutaja juu ya talaka ni andiko la Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ndiyo fungu la kwanza kutamka neno hati ya talaka. Tuangalie Kumbukumbu la Torati sura ile ya 24 na ule mstari wa kwanza hadi wa 5 inasema hivi: mtu akiisha kutwaa mke na kumwoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Naye akiisha kuondoka katika nyumba yake, ana ruhusa ya kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Na huyo mumewe wa sasa akimchukia na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mumewe wa sasa aliyemtwaa kuwa mkewe, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana, kwa hiyo usitie dhambini nchi akupayo Bwana Mungu wako kuwa urithi wako. Okay. Sasa katika fungu hili tunapewa sababu ya talaka. Musa anasema kwamba ikiwa utaona neno ovu, neno ovu. Sasa wengi wanasema hivi, neno ovu linatafsiriwa na wengi kama uzinzi, kwamba ikionekana uzinzi. Lakini katika Agano Jipya tunapewa maelezo kwamba Musa aliwaruhusu watu kutoa talaka kwa wake zao pale wanapoona ya kwamba pana uovu, pana neno ovu. Sasa kwa mahali hapa hatuambii kwamba mwanamke anaweza kumwacha mwanamume, ila tunapewa maelezo ya kwamba mwanamume ndiye anayeweza kumwacha mwanamke. Kwa sababu hiyo wanawake hawawezi kuwaacha wanaume, bali wanaume wanawaacha wanawake. Hiyo ni Torati ya Musa. Bwana Yesu alipozungumza kwa habari ya talaka alisema hivi: Musa aliwapa talaka, aliwaruhusu kuwapa wake zao talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Marko sura ile ya 10 na mstari ule wa 5. Haya ni maelezo ambayo kwa kweli yako wazi sana kwamba haijulikani wazi lile fungu la Kumbukumbu la Torati haionyeshi wazi ya kwamba neno ovu ni nini hasa. Ni nini hasa tunaposema neno ovu? Sasa neno ovu wengine nimesema wametafsiri kama uzinzi, lakini hatujui, ila ni kitu kisichofaa kwa mwanamke. Lakini katika historia inasemekana kwamba watu tayari hata kabla ya Torati walikuwa wameshaanza kutaliki wake zao, walikuwa wameshaanza kuachana na wake zao. Na kwa sababu hiyo Musa anawaandikia haya ili angalau kuonesha utaratibu kwamba aone kitu kiovu kwa mwanamke huyu. Niendelee sasa. Maandiko haya tena kwa wazi kabisa kwamba maandiko ya Agano la Kale na Jipya yote yanazungumzia kuhusu talaka. Kwa hiyo talaka katika Biblia inazungumziwa kwa undani sana tu, na kwa sababu ya tafsiri kwa baadhi ya maandiko matakatifu kumekuwepo na watu wengi, wengine wanasema kwamba talaka hairuhusiwi, wengine wanasema kwamba talaka inakubalika. Sasa tutaangalia angalau kwa ufupi tu mitizamo katika madhehebu. Kule mbele tutaendelea kuichambua kwa undani sana maandiko matakatifu yanayosema juu ya talaka. Sasa tuangalie hapa sasa, tumeshamaliza hii sehemu ya kwanza na sasa tuingie sehemu ya pili, mtazamo wa madhehebu. Kwa mfano, dhehebu la kwanza ambalo tunaweza kuangalia ni dhehebu la Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki linatafsiri ndoa kama sakramenti. Sakramenti ni nini? Angalia, sakramenti inatafsirika pia kwa njia tofauti na Kanisa Katoliki. Kwa sababu hiyo nikitafsiri maana ya sakramenti hapo unaweza usielewe.
Anyway, sakramenti ni kitu chochote ambacho kupitia hicho mtu anapokea neema za nje. Wanaelewa hivyo, kupitia neema, anapokea neema. Kwa mfano meza ya Bwana, ubatizo, hivi vyote ni vya nje. Kwa hiyo anapokea neema ya nje. Kwa hiyo ni njia ya kupokea neema. Sasa Wakatoliki wameisakramentisha ndoa kwamba ni sakramenti, na hata kabla ya kutangaza kuwa sakramenti, kanisa Katoliki lilikataa talaka kwa sababu ya ndoa hiyo. Sasa hata kabla ya kuitwa sakramenti, kanisa Katoliki lilikuwa limeshakataa kabisa ndoa. Mnamo mwaka wa 1439 Baraza la Florence lilifafanua ndoa kama sakramenti na kuona kwamba kwa sababu zozote zile ndoa haiwezi kutenganishwa na ni kama muungano na Kristo usioweza kutenganishwa. Ingawa ndoa inaweza kuchafuliwa na uzinzi, lakini ndoa iliyofungwa kihalali haiwezi kutenganishwa. Kwa mujibu wa kanisa Katoliki, ni kwamba ndoa haiwezi kutenganishwa. Ndoa haiwezi kufanya nini? Talaka hairuhusiwi. Katika makanisa ya Ulaya Magharibi baada ya karne ya 10 inasemekana kwamba yaliruhusu kutengana kwa wanandoa, yani kujitenga kisheria. Lakini hiki ni kipindi maalum tu ambayo walikuwa wametengwa watu hawa, lakini hawakuruhusiwa kuoa wala kuolewa tena, wala ambao walikuwa wafanya nini, ambao wamekuwa wametengana. Sasa mpaka leo msimamo wa kanisa Katoliki ni kwamba yani wewe umkamate mkeo red handed, mnasema la, hata kama ufanyeje talaka haiwezekani. Na matokeo yake ni nini? Unajua wewe mwenyewe. Twende tukaangalie makanisa mengine kama vile kanisa la Kiluteri. Tuangalie kanisa la Kiluteri. Sasa Waluteri ambao mnanisikiliza mtanielewa. Mimi naangalia, nimesoma kwenye kitabu cha awali kabisa cha mwanzo, yale mawazo ya waanzilishi. Sasa kama kuna maboresho kwenye katiba yenu mtafafanua. Mimi nasema kila ambacho nimeangalia kwa watangulizi. Kwa mfano, tunapozungumzia kanisa la kwanza la Lutheran, tunamzungumzia nani? Tunamzungumzia Martin Luther. Martin Luther alichukia talaka na alifikiri wazi kutoka kwa amri ya uumbaji na mafundisho ya Kristo kwamba ndoa inakusudiwa iwe ya kudumu. Inakusudiwa iwe ya kudumu. Aliruhusu talaka katika mazingira ya uzinifu na kudai kwamba mtu asiye na hatia katika uzinifu anaweza kuoa tena. Kuhusiana na mtu aliye na hatia, Luther aliona kwamba mtu aliye na hatia huyu amekataa kifungo cha ndoa na hivyo ametenda kama mtu aliyekufa, na hivyo mtu asiye na hatia anaweza kuoa tena. Mtu ambaye ameamua kwa akili zake mwenyewe kuvunja uaminifu katika ndoa kwa kwenda kinyume na agano la ndoa, huyu ameasi mwenyewe, na hivyo upande usio na hatia hauwezi kufungwa tena katika agano hilo. Kwa mujibu wa kanisa la Kiluteri, maelezo ya Martin Luther yalikuwa yanaonyesha kwamba ndoa inaweza, talaka inaweza kutolewa hasa katika mazingira ya uzinifu. Hoja yake ni kwamba huyu mtu ambaye anavunja nini? Huyu mtu anavunja sheria yeye mwenyewe, amevunja agano mwenyewe. Na kwa sababu agano ni makubaliano kati ya pande moja pande mbili, ambayo ni conditional, yani lina vigezo. Sasa mtu anayevunja agano hilo anabidi afanye nini? Inabidi asichukuliwe, nisemeje? Yani hatua zinazofuatana na makubaliano yale lazima zichukuliwe. Na Martin Luther akaona kwamba talaka inawezekana. Sasa tuangalie pia katika talaka katika kanisa la Presbyterian. John Calvin ambaye ndiye mwanzilishi na anaaminika kuwa mwanzilishi wa Presbyterian katika maandiko yake, aliona kwamba talaka inaruhusiwa katika matukio ya uzinzi na kuachwa au kuachwa. Kanisa lina kazi ya kulinda ndoa za washirika. Sasa hapa ukiangalia tu maandiko ya John Calvin, Calvin anaruhusu mazingira ya ndoa ya talaka hasa kwenye uzinzi na nini na kuachwa. Lakini ule ukiri wa imani ya Westminster ambao ndio ukiri ambao unatumiwa na makanisa mengi ya kimaboresho na makanisa mengi ya Kipresbyterian unaonesha mazingira kadhaa ambayo mtu anaweza akatoa talaka. Wanaeleza kwamba katika uzinzi kweli mtu anaweza kutoa talaka, lakini baada ya kutoa talaka yule aliye talaka na aliyepewa talaka hawaruhusiwi kuoa isipokuwa mmoja amefariki. Hiyo ni kwa mujibu wa Westminster Confession of Faith. Kwa hiyo haya ndiyo maelezo ambayo tunaweza kuyaona na katika mazingira haya. Kwa hiyo kanisa la Presbyterian linaruhusu talaka, ila sasa katika mazingira haya inaonyesha kwamba kuoa tena ndio kuna changamoto. Lakini kwa mujibu wa katiba, kwa sababu baadaye kumekuwa na maboresho mbalimbali, kuna maboresho kadhaa ambayo yamepitiwa katika katiba. Nafikiri kwenye katiba ya Presbyterian inaruhusu talaka, lakini kuna maelezo ambayo yametolewa kwa ajili ya kuoa tena na mazingira yake ni magumu kidogo, lakini kwa kweli talaka katika makanisa haya inaruhusiwa, isipokuwa kanisa Katoliki peke yake linaiona ndoa kama sakramenti, na kwa sababu haiwezi kutenganishwa. Kwa hiyo Wapresbyterian wanaamini kwamba talaka si chaguo la Mungu. Wengi wanakubali kabisa kwamba japokuwa watu wanajaribu kutafuta sababu za kutoa talaka, lakini ni dhahiri kwamba talaka si chaguo la Mungu. Malaki inasema nachukia kuachana, na kwamba Mungu aliruhusu talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Yesu alionyesha kutokubaliana na kuhusu kuvunjika kwa ndoa pale aliposema hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mtu mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganisha. Haya ni maelezo ya makanisa ya Kipresbyterian. Kwa ujumla sasa, ili tuweke hitimisho kwenye makanisa haya, tunasema kwamba katika makanisa, misimamo ya makanisa haya matatu manne, ni wazi kwamba wa kwanza, hakuna talaka kabisa Katoliki. Pili, talaka itolewe. Na tatu, talaka itolewe kwa viwango vya kwamba anayeoa asioe. No, yaani waliotengana wasiolewe mpaka mmoja afe au wasuluhishane, ndoa iendelee. Ninaenda haraka kwa sababu ni ndefu sana. Nikienda polepole labda nitasema nitakuwa ndefu sana. Kwa hiyo ninaomba msikilize kwa makini tu. Sasa tuangalie sasa hii hapa, tunaingia hapa kwenye hoja zinazopinga talaka. Hoja zinazopinga talaka. Kwa nini talaka haikubaliki? Kwa nini talaka haikubaliki? Kwa nini wanapinga talaka? Tuangalie sasa hoja hizi kwa mujibu wa maandiko matakatifu kupitia maandiko haya, na tutaweza kupata mahitimisho. Talaka kwanza, hoja zinazopinga. Kwanza, talaka inakiuka mpango wa Mungu wa ndoa. Nia ya Mungu kwa ndoa ni ahadi ya maisha ya mke mmoja milele mpaka kufa. Kwa sababu hiyo, katika Mathayo 19 mstari wa 6, Warumi 7:2, maandiko haya yanaeleza kwamba ndoa ni nini? Ndoa ni ya katika mpango wa Mungu, ndoa ni ya milele, sio ya kuisha leo wala kesho, wala kwa sababu mmehitilafiana tu mnaachana. Lakini namba mbili, talaka huvunja nadhiri iliyowekwa mbele za Mungu. Ndoa ni nadhiri mbele za Mungu kwa maisha yote. Maandiko matakatifu Mithali 2 mstari wa 17. Talaka huvunja nadhiri hii. Lakini mbaya zaidi ni kwamba kuvunja nadhiri takatifu ni makosa makubwa mbele za Mungu. Kwa hiyo talaka inaleta matatizo hayo. Lakini namba tatu, Yesu alilaani talaka zote. Wakati Yesu alipoulizwa juu ya talaka katika Marko 10 mstari wa kwanza hadi wa 9, hakutoa sababu yoyote ya kutengana. Ya kutengana. Na msimamo huu huo huo ni pia ulitolewa katika Luka sura ya 16 mstari wa 18. Kile kinachoitwa sababu ya katika Mathayo 19 mstari wa kwanza hadi wa 9, hakimaanishi kwamba talaka inatakiwa itolewe, bali ni talaka kabla ya ndoa. Yaani hawa wanasema hivi, hii talaka inayozungumziwa hapa ni ile talaka ambayo inafanana na ile ya Yusufu, kwamba bado hawajaoa, ni talaka ya wakati wa uchumba. Namba 4, Mtume Paulo alipinga talaka. Paulo aliwaambia kanisa la Korintho kwamba lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi, ila ni Bwana. Ila ni Bwana. Unasikia hapa Paulo anasema ni Bwana. Mke asiachane na mumewe, mstari wa 11. Lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe.
Tena mume asimwache mkewe. Haya ndiyo maandiko matakatifu yanasisitiza. Huu ni msisitizo wa makini kabisa Mtume Paulo anasisitiza katika Wakorintho ya kwanza 7:10 na 11. Katika 7:12 13 nitasoma, hii ni muhimu sana, kwamba lakini watu wengine nawaambieni mimi wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Sasa unaweza ukaelewa kipindi kilichopita nilipozungumza habari ya ndoa. Leo unaweza ukanielewa vizuri kupitia andiko hili. Nilisema kwamba hata wapagani ndoa zao zile, yani sio kwamba wanaweza kuachana tu. Kwa hiyo Biblia hapa inasema kwa lugha nyingine kwamba kama mkeo ni mpagani, huwezi kumwacha kwa sababu ni mpagani, eti umpe talaka kwa sababu ni mpagani. Kama mme wako ni mpagani, inabidi uwe naye tu, kwa sababu kibibilia yule ni mke wako, na yule ni mke wako halali, ni mke wako halali. Kwa hiyo nilisema hivi, ndoa iliyofungwa kimila, ndoa iliyofungwa kwa bomani kule kwa mkuu wa wilaya, ndoa iliyofungwa kanisani, hizi zinasimama kama ndoa kwa sababu zimewekewa ulinzi. Hawa watu watatu, kanisa, mkuu wa wilaya, jamii nzima, kama ndoa za kijadi hizi, jamii nzima. Huu ni ulinzi wa ndoa, na hivyo sasa Mungu ametia kibali pale, na Biblia inasema kwamba kama mmoja akiokoka basi hamna haja ya kuachana. Sasa kuna wengine ambao wanasema wakiokoka, anasema ameokoka na ameokoka na mke mwingine. Sasa hata kama mkeo ni Muislamu, kaa naye; hata kama mmeo ni Muislamu, kaa naye. Biblia inaruhusu talaka. Namba 5, talaka ilizuia mshirika kuwa mzee wa kanisa. Kwa sababu hiyo mtu ambaye ameshawahi kutaliki, Biblia ilikuwa inakataza na inakataza asiwe mzee wa kanisa. Namba 6, nenda haraka, taangalia kwenye kitabu. Mwenzi wa kwanza ndiye mwenzi wa kweli. Watetezi wanasema hivi, mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu alionyesha wazi kwamba alikuwa na shida ya mahusiano. Kwa kweli wanaume wote waliowahi kuwa nao hawakuwa wa kweli, bali mume wake wa kwanza. Lakini namba 7, talaka inavunja taipolojia takatifu. Taipolojia takatifu tunamaanisha kwamba ndoa Paulo aliilinganisha na Kristo na akaita ni siri hiyo ni kubwa mno, ila yeye akasema ananena habari za Kristo. Kwa hiyo talaka huvunja uhusiano huo, huvunja na kuharibu taipolojia ya ndoa ya mbinguni. Ndoa ya hapa duniani ni picha ya ndoa ya mbinguni. Kuivunja ndoa ya hapa duniani maana yake unaivunja ndoa ya mbinguni. Huo ndio utetezi wa hoja zinazopinga talaka. Haya, ninaenda sehemu hii hapa sasa. Naenda sehemu hii hapa inayokubali talaka, hoja zinazokubali talaka. Najua watu wanataka talaka, sasa sikiliza kwa makini mahali hapa, lakini naamini ya kwamba maandiko haya yote ni ya maana na yanaeleweka, ni maneno ya Mungu yote, na ndipo tunatafuta hekima ya Mungu inasema nini kuhusu talaka. Kama tulivyoona katika hoja zinazopinga utoaji wa talaka, kuna maandiko matakatifu ambayo yanatolewa, na hata katika hii kuna maandiko matakatifu ambayo yanatolewa. Kwanza, Yesu alisema waziwazi kuwa uzinzi ndiyo sababu ya talaka. Watetezi wa maoni haya wananukuu Mathayo 9 na Mathayo 19 mstari wa 9, ambapo Yesu alisema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amoaye yule aliyeachwa azini. Umeelewa? Sasa hapa wanasema hivi, neno la Kigiriki linalotumiwa hapa ni poinia. Sasa poinia ni ambayo inajumuisha ngono haramu za watu waliofunga ndoa. Kwa hiyo uzinzi ndio unaosababisha ndoa. Namba 2, Yesu alirudia sababu ya talaka si mara moja tu. Sio tu kwamba Yesu alisema uzinzi kama sababu moja ya talaka, bali alipoulizwa yaani kwamba, ngoja niseme vizuri, sikiliza. Yesu Alisema sio mara moja tu kuhusu talaka. Hata kabla ya kuulizwa kuhusu talaka, aliwahi kusema kwamba talaka inawezekana kwa sababu ya uzinzi. Mathayo 5:32, Luka 16:18. Sasa wengi wanasema hivi, pale ambapo hakusema kwamba kwa uzinzi, inatakiwa itafsiriwe kwa mujibu wa kuzingatia maandiko mengine, kwa sababu maandiko yanayokubali talaka ni mawili. Lakini pia namba 3, Paulo alikubaliana na maoni ya Yesu juu ya talaka. Paulo alithibitisha msimamo juu ya talaka kwa uzinzi kama sababu ya kwa namna fulani. Uzinzi kama sababu kwa namna fulani. Anasema si mimi bali Bwana, na aliposema mimi na wala si Bwana, hakuwa akipingana na Kristo, bali alikuwa akibainisha tu hilo kwamba ingawa Kristo hakuwahi kuzungumza suala hilo, na badala yake Paulo alipewa ufunuo huo. Tasoma utaelewa. Namba 4, Mungu aliwataliki Waisraeli kwa sababu ya kutokuwa waaminifu, na kwa sababu hiyo talaka inawezekana kwa mtu ambaye sio mwaminifu. 5, ndoa ni kiapo cha kuheshimiana. Wanasema kwamba kiapo kisicho na masharti hakipaswi kuvunjika. Kiapo kisicho na masharti hakipaswi kuvunjika. Lakini ndoa ni kiapo cha kuheshimiana kati ya pande mbili. Ndoa ni kiapo cha kuheshimiana kati ya pande ngapi? Kati ya pande mbili. Ndoa ni agano lenye masharti. Ndoa ni agano lenye nini? Lenye masharti. Umeelewa hiyo? Masharti. Kwa nini masharti? Wanasema hivi, ndoa kama ni agano lenye masharti, kwa hiyo uhusiano ni wa kuheshimiana. Kiapo hicho hakiwezi kutekelezeka ikiwa upande mwingine si mwaminifu. Kwa hiyo mtu asiye na hatia hafungamani na kiapo chake ikiwa mwenzake ataondoka au ikiwa mwenzake atavunja uaminifu. Wanarejelea pia Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa kwanza hadi wa 5 tumekwisha kusoma. Wanasema kwamba neno ovu ni uzinzi. Lakini pia namba 7, kushindwa kuruhusu talaka ni kuwa mshika sheria. Wanasema kwamba kushindwa kuruhusu talaka ni aina nyingine ya ushika sheria wa aina ya ufarisayo. Hakuna tofauti kati ya mshika sabato na mtu ambaye anakataa kutoa talaka, ili hali Biblia imeshaonesha njia ya kufuata. Na mwisho wanadai kwamba suluhisho la talaka ni msamaha. Kwa hiyo kama kuna tatizo katika ndoa ni vizuri kusameheana na kuendelea na maisha. Hakuna kosa ambalo haliwezi kusameheka. Hata hivyo, kama msamaha ndani ya ndoa umeshindikana, basi talaka litakuwa ni suluhisho la mwisho. Anza kupima sasa. Maoni yangu binafsi. Nimekuwa nikisema binafsi ili watu wasije wakasema huyu. Mimi nipende tu kusema kwamba maandiko yote ambayo tumekwisha kuyasoma yanayoruhusu na kukataa yote ni neno la Mungu na yanatakiwa yatafsiriwe kwa muktadha wa mwandishi na muktadha wetu sisi. Biblia hairuhusu talaka, lakini pia Biblia inaweka mwanya wa talaka. Sasa swali la msingi ni kama ambavyo Wapresbyterian wanaamini kwamba talaka inapaswa kuwa ni hatua ya mwisho mno ya mambo ambayo yameshindikana. Ni mahala ambapo msamaha umekosekana. Mahala ambapo msamaha umekosekana ndipo kweli kabisa, tena baada ya maridhiano mengi, baada ya maridhiano mengi, baada ya maridhiano mengi na mijadala mingi, ndipo talaka inaweza kutolewa. Lakini kwa kweli mimi binafsi kama ambavyo nilivyo hapa, niseme tu wazi kwamba watu wengi katika makanisa ambayo yanakataa talaka, wengi ambao wamegombana kwenye ndoa ni wazinzi.
Kama mtu ameshampatia mke, wanakuwa ni wazinzi, ni watu ambao wana nyumba nyingi. Sasa badala ya kwamba wawe na nyumba ambazo zinaeleweka, kwa sababu ya hiyo lupo, wanaona kwamba basi wanaona hivyo. Na wanawake wengi ambao wanajua kwamba talaka hamna, wakati mwingine wanakuwa na viburi. Hata wanaume wapo ambao wanakuwa na viburi, wanajua huwezi kuniacha mimi. Lakini kwa kweli talaka haikaribishwi sana katika maandiko matakatifu. Tutakwenda kujadili kama tukijaliwa nafasi, tunaweza kuona kwa undani sana. Lakini kiukweli ni kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anazungumza juu ya talaka, alikuwa anaongea na watu ambao walikuwa na wanawataliki wake zao kwa sababu za kijingajinga. Kwa mfano, mwanamke akiacha labda akichelewa nyumbani, mwanamke akichelewa kupika, akizidisha chumvi kwenye mboga, yani alikuwa anapewa talaka. Sasa Yesu akasema hapana, angalau kwa sababu ya uzinzi. Na anasema Yesu alisema kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Sasa kama ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo Musa aliwapa talaka. Swali langu, je, mioyo leo imekuwa sio migumu? Mioyo leo sio migumu? Kwa hiyo kumbe talaka inatolewa kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Na sasa bado wanadamu ni wagumu wa mioyo. Na ndiyo maana tu Biblia inazungumza juu ya talaka. Na kwa sababu hiyo kumbe talaka inaweza kutolewa kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Sasa si mimi, ni Biblia, ni Yesu Kristo alisema maneno haya. Lakini sisi tunasema msamaha ndio kitu cha kwanza kabla ya mambo yote. Sasa hebu ngoja nijaribu tu kudondoa haraka haraka. Kwa nini watu wanatoa talaka? Kwa nini watu wanatoa talaka? Kwa kweli kuna wakati talaka inatakiwa. Kwa sababu kuna watu wengine kwenye makanisa fulani fulani ambao yanakataa kwa nguvu. Kuna makanisa ambayo nayajua sijayataja, makanisa mengi ya Kipentekoste hayataki. Lakini ukiangalia kama ambavyo tumeangalia sasa hapo, kama jamaa anavyosema kwamba ni kama kuwa mshika sheria. Kuna wakati mwingine watu wanandoa mpaka wanabebeana mapanga. Sasa wanabebeana mapanga hawa wanaobebeana mapanga unataka waendelee kuishi pamoja? It can't be like that. Haiwezekani. Hawa watu wanatakiwa itafutwe suluhisho. Haiwezekani wanandoa wabebeane mapanga, halafu wewe mchungaji unakaa tu kila wakati wanabebeana mapanga. Siku ya kwanza wanakatana, mmoja anakatwa si panga mmoja. Niliona mtu mmoja alikatwa, wanaume wakati mwingine si tunakuagaje bwana, alikatwa kabisa sehemu za asili, ikakatwa kazi ikawa inaning'inia. Alivyoenda akawa anahojiwa na waandishi wa habari, akasema mimi nampenda mke wangu, nataka tu tuendelee kuishi. Kumbe watu wakaanza kufuatilia, wakasema kwamba huyu sio mara ya kwanza kukatwa. Sasa si ndio haya matukio yanayoendelea kufugwa na matokeo yake watu wanachomana moto. Kama juzi hapo tumeona namna ambavyo watu wamechoma moto, jamaa ya kijana amechoma moto tena na mpenzi tu, yaani hata sio mume, sio hata mke, mpenzi tukamchoma moto baada ya usaliti. Sasa sababu ya kwanza ya ndoa ya talaka ni kusalitiana. Kusalitiana. Kusalitiana ni mwanzo wa kwanza mzuri wa talaka. Sababu kubwa ni kwamba wakiendelea hawa kusalitiana, wanasalitiana, wanasalitiana, baadaye yanaweza yakatokea madhara makubwa. Sasa ndio maana nimesema kwamba mchungaji, haiwezekani mara ya kwanza, mara ya pili watu wanakatana mapanga, halafu kila siku bado naendelea kwenda kuwasuluhisha. Hapana, hawa watu wanaobebeana mapanga kila wakati, kama sisi wachungaji, mimi ukiniita mara tatu, mara nne, mara tano, ya tano naenda polisi kwamba hawa watauana, naomba muwasaidie. Lengo ni kutunza maisha pia ya watu. Kwa hiyo kusalitiana ni sababu kubwa ya watu wengi kutoa talaka. Kwa sababu hivyo wanasalitiana kwa nini? Tamaa tu, ni tamaa tu. Kwa sababu mtu kutoka nje ya ndoa, mtu kutoka nje ya ndoa ni tamaa. Ni tamaa. Kuna watu ambao hawaridhiki na waume zao. Kuna watu hawaridhiki na wake zao. Hata kama wakipewa kila kitu. Unakuta ni bwana linapewa kila kitu na mke wake, linavalishwa, linanyweshwa, linaendesha gari bure, lakini linasaliti. Sasa mama wa watu akishaona hivyo au baba wa watu akishaona hivyo, hawana uvumilivu, wengine anaamua kutaliki. Na wengine wakiamua kutaliki wanaamua wasiishi maisha yoyote yale.
Wanaamua wasioe. Sababu ya pili, na haraka haraka, ugomvi usiokoma. Ugomvi unaoendelea ndani ya ndoa kwa muda mrefu unaweza ukapelekea talaka. Kwa sababu hiyo ndio maana wakati mwingine zinatokea. Tatu, wivu wa kimapenzi. Wivu wa kimapenzi ni yule tu kwamba wivu tu ule, unajua kuna watu ambao wengine wana wivu tu. Sasa anaona ana wivu tu. Wivu tu. Anamuona mke wake amesimama na mtu pale, anaenda kumpiga talaka. Na hizi talaka nyingi sana kwa Waislamu za namna hiyo. Lakini pia kuna unyanyasaji ndani ya ndoa. Mwanamke ananyanyaswa au mwanaume ananyanyaswa. Akichoka manyanyaso anaomba talaka. Lakini pia kuna kunyimana kitandani. Wengi pia wanaachana kwa sababu ya masharti ya tendo la ndoa kitandani. Aidha mwanaume au mwanamke. Mtu anaamua kwamba ngoja nitafute maisha mengine. Namba 6, kutokuridhishana kimapenzi. Wakati mwingine hii nayo imekuwa chanzo cha talaka. Namba 7, matarajio miongoni mwa wanandoa. Mwanandoa anapoingia kwenye ndoa huwa anakuwa na matarajio yake. Mwanamke kwa mfano, kabla hajaolewa anakuwa na mume wake tangu anapovunja ungo. Binti anapovunja ungo anaanza kuwa na mume wake. Wanaume tuna changamoto. Yaani binti anapovunja ungo anakuwa na mwanamume wake. Hajalala naye, hajakutana naye, lakini anakuwa na mwanamume wake. Anakuwa na mwanamume ambaye ana gari, anakuwa na mwanamume ambaye anampenda, anakuwa na mwanamume ambaye anambusu kila akitoka, anakuwa na mwanamume ambaye anamkea, anakuwa na mwanamume. Kwa hiyo hawa ambao tumewaoa wamekuwa pamoja nasi miaka mingi. Sasa ikitokea kwamba matarajio aliyotarajia kwenye ndoa, mume aliyemtarajia ni mwingine, ndiyo mwanzo wa vurugu kwenye ndoa na matokeo yake talaka. Sababu za kiuchumi. Ukiwa kapuku, mara nyingine wanawake wanakimbia, hata wanaume wanakimbia, nayo inaweza kuwa ni chanzo cha talaka. Namba 9, kushindwa kuvumiliana katika udhaifu ni chanzo cha talaka pia. 10, kulazimishwa kuingia kwenye ndoa. Wale ambao wanalazimishwa kuingia kwenye ndoa wakijitambua huachana. 11, magonjwa hatari pia ni chanzo cha talaka. Nimeshuhudia wanandoa ambao wameachana baada ya mmoja kupimwa akakutwa na HIV, mwingine akapimwa akakutwa hana, wakaamua kuachana na kupeana talaka. Lakini pia ndoa za mitala, kipindi kilichopita tulizungumza ndoa za mitala. Ndoa za mitala pia ni chanzo cha talaka. Kuna wengine ambao hawakubali kuingia kwenye ndoa nyingi. Kwa hiyo ukioa anaamua kutoa, anaamua aondoke ili ubaki na mke wako. Lakini 13, ulevi kupindukia pia ni chanzo cha talaka. Nimeona vijijini watu wengi wametalikiana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ulevi. Namba 14, maendeleo ya sayansi na teknolojia pia yamekuwa yakivunja ndoa nyingi. Kwa mfano, wanawake na wanaume wengi wamekuwa wakijiridhisha wenyewe, na kwa sababu hiyo hawaoni sababu ya kuolewa. Kwa hiyo wanaona kwamba ni bora tu tuachane na huyu mwanaume. Wengine wananunua vifaa maalum vya kutumia. Lakini pia sayansi na teknolojia inasababisha kuvunja ndoa nyingi kwa sababu ya hizi simu. Hizi simu zimekuwa zikivunja ndoa nyingi. Sina muda wa kujadili matukio, ningeweza kujadili ingetosha sana, ungeelewa tu kwamba kuna wakati mwingine watu wengine wanataka kuvunja ndoa za watu, wanatuma message za mapenzi, halafu mwanaume akiona anafikiri kwamba kweli hawa watu wamefanya mapenzi, kumbe ni uongo, nayo inakuwa ni sababu ya ndoa. Na namba 16, kujiridhisha mwenyewe nimeshasema. Namba 17 na 16, watoto wa kambo. Watoto wa kambo wakati mwingine wanasababisha talaka. Watoto wa kambo wana tabia kutokuridhika. Yaani mtoto wa kambo akija kukusifu baba, kama ni mama ukija kusifiwa, hasa wakina mama. Yaani mtoto wa kambo akija kukusifu mama, kweli wewe ni mama mzuri. Kwa kawaida watoto wa kambo ni watoto wasio na shukurani. Sasa kwa sababu hiyo huleta kuchonganisha ndoa na matokeo yake watu wengi kuachana. Lakini kuna kuchokana tu. Kuna wengine ambao wanaamua kuachana tu kwa sababu nimekuchoka, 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 sikutaki. Kwa nini humtaki? Sikutaki. Unitaki? Sikutaki. Nimechoka kukuona hapa. Sitaki. Sitaki kuoana na wewe. Naomba talaka. Tuachane. Hivyo, hivyo, hivyo. Haya.
Namba 19, tamaa. Tamaa. Wanandoa wengine wana tamaa ya maisha, wanaangalia ndoa za watu wengine na kuona kama ziko katika hali ya furaha, na hivyo wanatamani kuishi kama majirani. Yaani tamaa tu, tamaa tu. Baada ya muda wanandoa hao huingia katika hali ya maigizo ya maisha. Vitendo hivi huleta shida katika ndoa zao na mwisho huachana. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja, tamaa ni mbaya sana. Inawezekana unamwangalia jirani yako, unaiona ndoa yake inaendelea vizuri, wewe hujui ya ndani, hujui ya ndani. Unawaona wengine wanaigiza, wengine wanatoka nje pale wanashikana, wanaenda kwenye mazoezi, wanaigiza wengine. Wasikupe pressure. Jenga ndoa yako wewe kama wewe. Acha kuangalia wengine, acha kuangalia majirani. Mwanamke kila siku tamaa tu, kwa fulani wanakula nyama kila siku na mmeo hana uwezo wa kununua nyama. Umwache mmeo aendelee vizuri, mtakula tu. Acha tamaa, acha kuangalia majirani. Wengine wanaigiza, lakini hujui kwamba wakiingia kitandani hawasemeshani, lakini wakitoka nje wana cool down. Kuna watu ambao wameshaachana miaka mingi, lakini wanalala chumba kimoja. Be very careful. Sababu ya 20 ni sababu mchanganyiko. Kuna masababu kibao. Kwa mfano, mashemeji wanavunja ndoa, marafiki wanavunja ndoa, wazazi wanavunja ndoa. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ndoa zinavunjika. Na kwa sababu ndoa zinavunjika, kanisa haliwezi kujifanya kana kwamba ndoa hazivunjiki, na kanisa haliwezi kuweka mzigo mkubwa kwa watu, na badala yake linatakiwa kuwaelewesha watu hawa wajue kwamba wanapokuwa wameingia kwenye ndoa wanapaswa wafanye kitu gani. Sasa mpendwa katika Bwana, maelezo ya ujumla ningeweza kusema tu kwamba talaka si chaguo jema. Talaka si chaguo jema. Talaka ni chaguo la mwisho. Talaka ni chaguo la mwisho. Kila kundi la watu wana msimamo mzuri, na huo msimamo unashadidiwa na maandiko matakatifu. Na kwa sababu hiyo, na mahitimisho yao pia ni ya kimaandiko. Na katika mazingira hayo tunahitaji kutafuta hekima ya Mungu katika kujadili masuala ya talaka makanisani. Hatuwezi kuwa na mahitimisho ya moja kwa moja kwa sababu tunaweza kufanya watu wakawa na mzigo mkubwa katika maisha yao, kwa sababu tumeweka mzigo pia wa maisha wanayoishi. Lakini pamoja na hayo yote, ndugu zangu, pamoja na hayo yote, bado tunatakiwa kuwa na mjadala mkubwa kuhusu kuoa tena au kuolewa tena. Bado hakuna makubaliano. Makubaliano mengi, isipokuwa katika kanisa Katoliki na baadhi ya makanisa machache, talaka inatolewa. Ila ni katika mazingira gani? Ni katika mazingira gani? Lakini labda niseme tu hitimisho langu binafsi. Hitimisho langu binafsi ni kwamba kwa kuwa ndoa tunaiangalia katika muktadha wa agano, na agano hili lina sifa zake, na pale sifa zinapokuwa zimepotea si agano tena, basi mtu anaweza kuoa tena ikiwa imethibitishwa kabisa katika kuzingatia kanuni zote ambazo zinatakiwa. Mimi binafsi ningesema binafsi. Na hata hivyo, hiyo muhimu sana. Hata hivyo, mashauriano yanahitajika kwa ajili ya kunusuru ndoa hiyo, kwani mara nyingi talaka na kuoa tena si suluhisho la kudumu. Rafiki, talaka si suluhisho la kudumu. Ukiachilia mijadala ya kimaandiko, tunahitaji kujua kwamba pia kwamba talaka ni hatari sana. Talaka ni hatari sana kwa wanandoa wenyewe, kwa familia, kwa jamii na hata kwa taifa. Kwa familia, jamii na taifa, talaka ni hatari sana. Wengi waliowahi kutalikiana wanakiri kwamba hawakupata faraja na furaha walioitarajia kwa wenzi wao. Wapi? Na badala yake wanajuta.
Wengi wanatamani kurudi kwa wake zao wa kwanza ambao waliwataliki. Wengi wanatamani, lakini inatokea watu wasielewane, na hatuwezi kulazimisha watu wasielewane. Wengi mimi wakija kwa ajili ya ushauri, katika ushauri wangu mimi huwa ninawashauri sihangaiki sana, ni kwa sababu ndoa sio ya kwangu. Mimi kama mshauri, ndoa sio yangu. Ndoa ni wewe, ni mume na mke, ninyi. Kwa hiyo mimi kazi yangu ninawauliza tatizo ni nini? Kama kuna tatizo tunalitatua pale. Sasa kama mtu anakuja na sababu ambazo hazipo kimaandiko matakatifu, anataka talaka, huyu ni kwa sababu tu ameamua mwenyewe. Na kwa sababu mwanadamu ana ugumu wa moyo wa kwake mwenyewe, sisi hatuwezi kumzuia. Lakini bado sheria za kanisa zinazingatiwa. Na kwa sababu hiyo, kanisa kama kanisa hatuwezi kusema kwamba huyu mtu hawezi kutaliki au mtu aliyetaliki asije kanisani kwa sababu huyu amekuwa mpagani. Hatuwezi kusema hivyo. Kwa lazima tuzingatie haya. Lakini ndugu yangu mpendwa katika Bwana, usijaribu kutafuta furaha kwa ajili ya talaka. Mwanamke au mwanaume unayetaka kumwacha, mwanaume unayetaka kumwacha kwa sababu pengine kuna mwanaume mwingine anakushawishi au kuna manjonjo manjonjo nini, utakuja kujuta siku moja. Wale ambao wamewahi kutalikiana na wake zao na waume zao wanakiri kwamba hawakupata furaha walioitarajia. Wanatamani kurudi kwenye ndoa za awali, lakini kwa bahati mbaya sana wapenzi wao tayari wameshachukuliwa na watu wengine. Sasa ndiyo mchezo kwenye ndoa. Sasa hao waliowachukua nao wanalia, wanatamani warudi, hawawezi. Ndugu zangu, tuepukeni mazingira ya talaka. Watumishi wa Mungu, tuleeni ndoa za watu. Watu wafundishwe ndani ya kanisa, wawe waaminifu, watu waishi maisha ya uaminifu, waache tamaa, waache kusalitiana, na ndoa zitaimarika. Ndoa ni taasisi muhimu ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya kuendeleza uumbaji wake. Tulijifunza katika vipindi vilivyopita. Na kwa sababu ni taasisi muhimu, ni ndoa lazima ilindwe. Na ndiyo maana ndoa inalindwa kwa sheria za kijamii, sheria za kanisa, sheria za nchi zinailinda ndoa. Kwa hiyo ndoa sio ya kumwambia tu kwamba mimi nataka uondoke, niandikie talaka. Na ndiyo maana hata kwa Waislamu mkiandikiana talaka ile ya barabarani huwa haina kitu. Ukienda mahakamani inakataliwa. Ile sio talaka. Hizi nimempa talaka 8, haina kitu ile. Ile ni ya kidini. Lakini kibiblia no. Kisheria talaka inatolewa mahakamani peke yake. Lakini kwa nini msielewane? Unafikiri utaenda kupata furaha ukimpa talaka mwenzio? Hata kama umemkamata mwenzio kweli amefanya, msamaha ni wa muhimu sana. Watu wengine wanakataa kusamehe, sawa, lakini wewe si mzinzi, tuna wewe rafiki yangu. Wewe wenyewe mzinzi, wewe hujazini, wewe hujazini. Kamkamata tena wengine ambao wakikamata mke wake kazini, atakoma. No. Let us respect our marriage. Tuheshimu ndoa zetu. Heshimu mke wako, heshimu mume wako. Mheshimiane kwa pamoja. Ndoa zitakuwa imara na talaka zitapungua. Lakini kwa kweli hali ya talaka ni mbaya. Ni mbaya. Sijaweza kueleza kwa tathmini za ndani, lakini talaka ni hatari. Ni hatari. Watu wengi wanatalikiana. Na Mwenyezi Mungu atusaidie na kunusuru ndoa za watu wengi. Talaka, nirudie, nimalizie kwa sentensi hii. Talaka ni chaguo ikiwa msamaha umekosekana. Mungu akubariki, na nikuombee wewe mwenye ndoa kwamba Mungu akusimamie katika ndoa yako. Mungu akupe maelewano kati ya mume wako na mke wako, mke wako na mume wako, ili muishi maisha ya kufurahi. Usitamani kutaliki, hakuna faida yoyote. Talaka inaleta maumivu, maumivu kwa watoto wako, maumivu kwa wazazi wako, maumivu kwa jamii yako. Achana na mawazo hayo. Ishi na mme na mke na mwenzi wako kwa amani. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya fundisho hili la talaka.
Ni kweli talaka sasa hivi watu wengi wamekuwa hawajali. Naomba Mungu wasaidie wasikilizaji wangu wasichague talaka kama chaguo kwa ajili ya kuachana na wapenzi wao. Watie nguvu watoto wako na watumishi wako, na uwape hekima na maarifa, waishi kwa kuvumiliana, kwa kupendana, kwa sababu upendo hufunika mambo yote. Mungu wangu na Bwana wangu, na kuomba ukapate kuonekana katika maisha yao, walinde, watunze na wapiganie. Naomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Asante sana, tukutane kwenye kipindi kingine. Mwenyezi Mungu akubariki na akupe hekima na maarifa ya kuweza kuishi katika ndoa yako na mwenzi wako kwa maisha ya utakatifu na kupendana kweli kweli. Asante sana.